Kuna wakati wa shida, na kuna wakati wa kufurahia. Kila day majanga yasona mwisho, moyo wendo natupa jeuri na tamaa, umoyo gone.
Wachizi. Sisi ndo wahuni wa huu mtaa kwanza. Hebu toa kwanza ulicho nacho. Leta bwana. Nakaa kishamba kishamba. Kwanza unaonekana utufahamu. Sisi ndo wahuni wa huu mtaa. Kijiji cha Solwa.
Naomba unisaidie.
Akusaidie nani? Una kichaa eh?
Kaka, naomba unisaidie.
Wewe chizi eh? Dada. Najua simu. Una vitu vizuri sana. Shika tu dada yangu, unajua maana na utani mwingi sana dada. Yaani dada, unapita tu ingia tena. Unajua ni blaza. Yaani kakitambaa kaka kazuri. Yaani unajua subiri kwanza. Ukisema niko tulia kwanza. Yaani hapo hii shati imekukaa na haka kofia kamekukaa vizuri sana. Unajua wewe ni mshikaji poa sana.
Kila day majanga yasona mwisho, moyo wendo natupa jeuri na tamaa, umoyo gone.
Unajua nini dadangu? Hiki kijiji hiki kina vibaka wengi sana. Baadhi yao ni huyo aliyekimbia hapo sasa hivi. Kuwa mwangalifu sana.
Asante sana kakaangu kwa kunisaidia. Sijui hata nikulipe nini. Lakini kakaangu kaenda wapi? Bado hata sijamshukuru. Tutakutana.
Kuna wakati wa shida, na kuna wakati wa kufurahia. Kila day majanga yasona mwisho, moyo wendo netupa jeuri na tamaa, umoyo gone. Yeah. Ooh.
Jamani, huyu dogo sijui vipi huko njiani, sielewi. Yaani amechelewa kweli, nimemwagiza tangu muda mrefu mpaka sasa hivi hajarudi. Atakuja kunijua. Ngoja nimalize kuosha vyombo hajafika. Kulikoni? Kwani umechelewa hivyo kurudi?
Huko njiani kwa kuna maajabu leo.
Maajabu gani?
Nimekutana na kibaka mmoja hata simjui.
Baada ya kukutana.
Lakini bahati nzuri kuna kaka mmoja kanisaidia.
Ila hajakujeruhi huyo kibaka?
Yule kaka ndo alinisaidia.
Nikajua yani umeenda kukawia huko kwa sababu ya mambo yako. Yaani leo ungekuja, yaani leo ungenijua.
Hamna dadangu. Ndio hivyo tu.
Umekutana na Mariam?
Hamna, bado sijakutana
Nenda wapi? Lakini sielewi. Haya, pita washe jiko.
Haya. Sasa dada, leo tunapika nini?
Sijui tupike tu ugali samaki. Sasa
Hata hivyo ni sawa.
ndio shikisha jiko chako hapo tupike.
Hello. Poa, ni aje Shamili? Ah, mnyama sana. Naongea na Shiza hapa. Sasa nataka uje basi maskani kwangu huku, na shida kubwa sana na wewe. Yeah. Yaani huu muda tunaozungumza sasa hivi, kama huna kazi yoyote, anza sasa hivi kuja. Eh. Basi fanya haraka sana. Mi nipo na kusubiri tu.
Vipi, mbona simu ghafla vipi?
Nilikuwa na issue moja, nataka unisaidie.
Nishu tena?
Yes, unajua hizi mishe zetu hizi. Umefanya la maana sana rafiki yangu. Sasa
Sijala rafiki yangu.
mimi leo nilikuwa na mpango wangu, nataka tuujadili. Unajua nini rafiki yangu?
Mhm.
Yaani huu mtaa wa Solwa nikiuangalia kwa sasa ulivyokuwa ni tofauti kubwa sana yani na ulivyokuwa zamani.
Yaani unajua sijakuelewa. Kiaje labda hebu nifafanulie kidogo hapo. Sijakuelewa.
Yaani mpaka leo hii navyoendelea kuukagua mtaa huu nashindwa kabisa kuelewa. Siku hizi umekuwa na vibaka, lakini hizo siku za nyuma hizo tulikuwa tunaishi vizuri kabisa. Nakwambia hivyo kwa sababu unajua nini? Leo bana, katika mizunguko yangu
Mm.
niliweza kumfumania kijana mmoja, na nahisi kijana huyo anatokea kwenye kundi la Kiboko, kwa sababu ninavyoona Kiboko ndiye anayeongoza kwa wezi sasa hivi, vibaka wanaofanya yote hayo ni vijana wake, najua hilo.
Kwa hiyo rafiki yangu, kwa unamaanisha siku hizi kuna vibaka katika hiki kijiji au katika huu mtaa?
Yaani unalouliza wewe hapo ndilo jibu. Yaani imefika hatua kabisa mchana
Mm.
Mtu anapola mchana, vibaka wengi na hawaogopi. Leo yani mbele ya macho yangu binti mmoja anatoka sokoni anakutana na kijana wa kiboko.
Kwanza huyo kijana ni nani? Nataka nimjue kwanza. Ni nani huyo kijana?
Kuna kijana mmoja hivi anaonekana kama vile tozi tozi hivi, lakini inaonekana kama vile hajiamini kwanza kwa utendaji wake wa kazi anaopewa na kiboko, hajiamini. Maana nilivyomuona hivi nikaona huyo hata kupambana naye itakuwa ni kujiaibisha tu. Kwa sababu
Kwani kujiaibisha sasa naye?
Sasa mimi nimeona hapa tuna vita kubwa sana. Licha ya kuniogopa yule kijana haimaanishi na vijana wengine waniogope. Sasa nimekuita wewe kwa kazi moja. Nataka unisaidie kwenda kupeleleza kwenye kundi lake huyo kiboko.
Wa Sio hatari.
Usiwaze, unajua nini? Unapofanya kazi na mimi ondoa wasi.
Mimi nikwambia rafiki yangu ile kiboko babu. Maana kuna tetesi fulani hivi naanza kusikia huko mtaani. Nikasema kiboko kiboko gani? Oh, naona kama mimi ni hatari.
Sikia rafiki yangu, sawa? Mimi sina mjeshi yeyote kwenye kambi yangu zaidi yako wewe. Na wewe ndo mtu wangu wa kazi. Nikataa wewe, na maana mimi nitakuwa lonely. Waingereza wanasema nitakuwa alone.
Sema rafiki yangu.
Kazi yangu.
Sema rafiki yangu.
Fanya hivi. Wewe nikubalie ombi langu. Inabidi uwe mpelelezi katika kundi lake huyo bwana.
Unasikia wewe rafiki yangu. Na kwenye shida yote inapotokea mimi siwezi kukutupa rafiki yangu. Sasa hapa cha kufanya sawa? Hiyo kazi yani ipoje labda mimi yani nikapeleza hapo kiaje kiaje.
Hapo sasa
sikia brother. Maana kinachotakiwa kwanza tuende kwa plani, maana wewe unamuogopa sana.
Sikia sasa hapo ndo umenena. Yaani katika kuongea hapo umeongea.
Bwana rafiki yangu mimi siwezi kutupa.
Unajua rafiki yangu sasa hivi sema mafua yananisumbua sumbua sana.
Unaumwa.
Kwa hiyo usishangae kuniona sauti yangu ipo hivi. Lakini sasa nakupanga hivi. Wewe inabidi tucheze mchezo ambao utakufanya wewe uaminike kwao. Na watakapokuamini hata kukuweka hatarini wewe itakuwa ni ngumu sana. Unanipata?
Mbona plani yako naanza kuielewa hivi?
Inabidi tufanye mchezo fulani hivi ambao huo mchezo utasababisha wao wakuamini wewe. Na wakisha kuamini tu utakuwa unanijulisha mimi taarifa zile za chini chini unanipatia
kupitia phone yetu.
Tutakuwa tunatumia hata phone lakini kwa SMS. Na nitahakikisha sitakupigia mpaka wewe unipigie.
Au usiniangushe katika hili. Maana unajua hiyo ni hatari na nakutegemea kwa sababu wewe mwenyewe.
Sikia rafiki yangu. Anasema deal done. Si umekubali?
Mimi nimekubali, sema nini? Tupange sasa plani. Mimi nijiingizeje kusudi niwe karibu nao. Tupange plani.
Sasa sikia sawa.
Unajua rafiki yangu hilo ni bonge la plani.
Sasa usubiri ajirengeshe kwenye mtego wetu.
hapa Sio kujirengesha rafiki yangu. Wewe fanya mpango tuingie kitaani. Au unasikia? Wewe ingia kitaani. Kisha mkamate afu mimi unikoo, sawa? Ukinicall hivi mimi wewe mbamize. Afu mimi nakuja hapo.
Sikia sawa? Hapa sisi ndo mashujaa wa Solwa, sawa? Tutahakikisha hiki kijiji chetu kinakuwa kama kilivyokuwa zamani. Umenipata?
Nikupata rafiki yangu.
Haiwezekani aje mtu tu anajiita jina la mnyama mmoja kiboko, alafu sisi simba tupo hapa tumechili.
Oh.
Sikia. Kazi bana ifanyike.
Oh, mimi nakuhakikishia.
Yeah.
Wewe cha kufanya tu hapa ni plani ziwe safi.
Mama mwanangu. Tutakutana tena au unasemaje?
Unasikia? Sawa basi kunikoa.
Nakujulisha.
Vipi mama mtu ameivisha labda.
Naye huyo.
Oh. Nyawa salamu.
Haya basi.
Umalizie hapo kunisuka, tu tukazurure au unaonaje?
Hata hivyo ni sawa.
Maana sasa hivi
Ila sema tuende kuzura wapi sasa muda hizi?
Twende tukatembee tembee maeneo ya huko juu juu huko, tuangalie na mazingira.
Haya. Sijui nani anayesumbua sumbua huyu.
Mpokee tu ongee naye.
Halo? Mama yetu?
Nini tena?
Nipigiwa simu hapa, mama yetu amelazwa hospitalini.
Mama anaumwa?
Eti apumulia mashine.
Aliyekupigia simu ni nani?
Hata sijui.
Sasa mama kafikaje huko hapa anaumwa? Hebu leta kwanza hiyo simu. Hello? Naongea na nani? Nimepata taarifa ya kwamba mamangu anaumwa. Kwa hiyo anaumwa, anapumulia kwenye mashine. Kwa hiyo umepatia taarifa mdogo wangu unasema kwamba aende mwenyewe. Na mimi Sasa ni mamangu utanizuiaje kuja kumuona?
Si mama yetu wote.
Sasa huyo dokta amekataa, mimi siendi, twende mwenyewe. Kwa hiyo jiandae tu uende, mimi nitabaki.
Kuna wakati